Cha leo hakiwezi kuchukua hayo mambo mnayoyafanya. Ndugu zangu, nini nasema Tanganyika? Tanganyika ndo nchi yetu. Haya mambo mengine ni ushenzi tu. Sisi hatuna kitu mpaka sasa hivi, na tumeonyeshwa kwamba hatuko salama, sheria hazifuatwi, mahakama zinacheza vitu vya namna hii. Sasa tunafanyaje kaka? Tunafanyaje kwenye nchi hii leo hii? Tuambiane ukweli, kwa sasa hivi tunafanyaje? Ni lazima tumechukua sheria mkononi kujinusuru, la sivyo hawa wauni wataendelea kufanya wanachokifanya. Kwa hiyo sasa hivi watu wanajinusuru. Huwezi kwenda kituo cha polisi sasa hivi ukapeleka kesi aina yoyote. Unapeleka kesi polisi, you in serious trouble. The moment ukiweka pale, watekaji wako pale, wanaviziaga pale. Huo uwili mtakatifu na uitaga uwili mtakatifu kati ya jeshi la polisi na watekaji, ambayo unaenda kuripoti pale Central, wanaangalia huyu ni nani, alafu wanakabidhi wewe kwa watekaji hapo hapo. Yani kwa hiyo watekaji wanakuwa wako nyuma backbench huku wakisubiri, bwana huyo tupeni huyo. Huyu yani hawa jamani ni uwili mtakatifu, wote wanashirikiana. Kwa hiyo ukienda kupeleka kesi yako pale, kwa sababu hamna usalama wa raia haupo, sheria ndio hivyo. Kwa hiyo ukienda pale wakikuona namna gani wanaondoka nao, unapotea. Kwa hiyo wananchi hawawezi tena kwenda vituo vya polisi kupeleka kesi ya aina yoyote, wanahofia maisha yao. Sasa haya mambo ndio maana mmeanza kusikia maneno, vitu vinaitwa TFF. Well, wewe unaweza ukaita majina, you can call those name or whatever. Yani unaweza ukaita wewe unavyotaka, wewe unavyotaka wewe. Kikundi cha kigaidi sijui kikundi hatukuwa navyo, lakini vimeanza kuibuka sasa hivi, watu wanaviongelea na kinachokisemwalo kipo. Vijana unasikia wanaanza kusema sasa hii ndio itakayotukomboa, maana tumejaribu, tumesema we, tumesema, hawa jamaa hawasikilizi. Hawasikilizi hata kitu. Kwa hiyo nchi yetu ya Tanzania, hii nchi ya Tanganyika ambao ni sisi wa Tanzania, tunayo mambo ya msingi ya kupambania. Hatupendi kuyaona yanayofanyika mahakamani, wala hata yatufurahishi. Wala hata sisi hatupendi kuja hapa kila siku ni kuiongelea Tanzania mabaya. You guys mmetulazimisha sisi. Nyinyi ni wahuni kaka, mmetulazimisha kwenye nchi yetu kila siku tukiamka asubuhi tukisoma sijui fulani katekwa, sijui fulani kafanywa kitu gani, sijui fulani kachinjwa, sijui fulani kafanyaje. Mmetulazimisha sasa, kumbe tunahitaji kuikomboa. Sasa kwa sababu tuko hai na midomo inaongea, sisi tutasema, tutapiga hiyo vitu hiyo hadharani. Hadharani tutaongea kama ilivyo. Tutaitangaza hiyo nchi kwa mabaya haya yanayoendelea. Mtatuita majina ya aina yoyote kwamba sisi si wazalendo, sisi tumekosa uzalendo. Hatuwezi kuitangaza tukiwa muuaji bado yuko amekaa pale na damu za watu wazee. No, it's a no, it's a big no. Sisi tutaitangaza ukiwa umetoka hapo. Ukiwa umetoka hapo madarakani. Moja, hatukupendi. Mbili, hatujakuchagua. Tatu, hatukuhitaji. Nne, sijui ulitokea wapi. Yaani tunayo maswali ya kujiuliza namna hiyo. Narudia tena, moja, hatukupendi. Mbili, hatukuhitaji. Tatu, tunajiuliza sijui ulitokea wapi. How? Kwa sababu Watanzania wanahitaji kuponywa maumivu ya watu wao, watu waliouawa. Watanzania hawajawahi kupata hayo hata kuponywa hata kidogo. Naomba sasa niongelee hiyo tena kidogo. Nikajiuliza swali moja. Bwana Simbachawene, sijui Simba cha nini, alikuwa ni mwana CCM yule, ni batili kweli, batili. Nili CCM kweli, batili batili. Lakini ilikuwa inafanya kazi ya kuuza propaganda kwa Watanzania. Lakini ile propaganda ambayo ilikuwa inauzia Watanzania, baadhi ya theluthi moja mbili ilikuwa inaponya hawa Watanzania, kwa sababu ni maneno ambayo Watanganyika wanapenda, wanataka kuyasikia. Especially kauli yake aliyosema kwamba jeshi la polisi ni lazima lirudiwe, ni lazima lifumuliwe upya, tulitengeneze upya. Ni propaganda ya kumsafisha Samia Suluhu Hassan. Well, lakini maneno anayoachia ni kama ya kupoza poza, yani kitu unapata sukari kwa juu alafu chini huku ni kichungu. Lakini je, Watanzania walikuwa na buy that shit. Ilikuwa inawapoza machungu, kumbe mnayajua ya mambo. Mambo ya jeshi la polisi na kinachoendelea mpaka sasa hivi na huu utekaje. Kwa hiyo wewe umekuja na hiyo gia, maybe kama ni kweli, lakini ilikuwa ni propaganda kumsafisha. Hawa jamaa wakamla kichwa. Kumbe babake. Kumbe babake. Yaani Samia akamla kichwa. Yani hiyo ni jibu gani? Do you know? Unajua hilo ni jibu gani? Unajua hilo ni jibu gani? Ni jibu kwamba Baba, hayo maneno unayoyaongea sisi hatusaidii sisi kama serikali. Sisi tunataka useme hivi, nyinyi Watanganyika tutawaueni, yoyote atakayekuja kuchezea hapa na jeshi la polisi tutamnyoa kwa staili aina yoyote. Nyinyi mlifanya vyovyote vile, yoyote tutakayemkamata tunamuua. Hayo ndo maneno. Ukiongea hivyo Samia anakupa cheo right away, quickly, just like that. Ukiongea hivyo, yani kitu cha kudhalilisha wananchi kwa Samia ni cheo, kwa serikali iliyopo ni cheo. Yani mtu ambaye alikuwa anapeleka uponyaji kiduchu ameshughulikiwa, ili watu waendelee kusema kwamba jeshi la polisi no. Jeshi la polisi wa Tanzania, nyinyi wazee, kuanzia kwa huyo juu na mpaka kuja kwa huyu na huyu na huyu, nyinyi ni washenzi kweli kweli. You can say whatever you can say, sio wote, wa baadhi. Hatujawahi kuona mzalendo hata mmoja kwenye hizo uniform mlizovaa kaka, zote zinanuka damu za watu. Hizo uniform zinanuka damu za watu. Na Watanganyika wa leo si wa jana. Narudia tena, naomba niseme vizuri na mama, kwa sababu nyinyi wazee, kwa sababu mna miziro, you guys don't think, mmejaa miziro everywhere. Narudia tena, una msemo ni very, yani ni muhimu sana. Vijana waliozaliwa mwaka 2000 sasa hivi wana miaka mingapi? Wana miaka 26 sasa hivi. Miaka 26. Kizazi ambacho kimezaliwa mwaka 2005 kina miaka kadhaa. Ukipiga tathmini hawa vijana wote na ukiunganisha na hawa, baada ya mwaka 2030 hawa watakuwa na miaka 30. Waliozaliwa mwaka 2000 watakuwa na miaka 30. Hawa wengine watakuwa na miaka 25. Hawa wengine watakuwa na miaka 18. Hiki ndio kizazi. Hiki kizazi hakijui cha Nyerere, hakijui cha CCM, hakijui sijui kulikuwa kuna kitu gani. Chenyewe kinataka leo. Kinataka matokeo na mambo yanavyokwenda, mla ni mla leo. Na ndio maana umeona jana mmetangaza sijui TFF tunawatafuta na nini. Clip zipo zinasambaa sasa hivi, vijana wengine wamejitokeza wanasema sikiliza, kama mnataka kutuua tuueni wote. Wewe hujawahi kujiuliza kwamba ujasiri umetoka wapi? Ujasiri wa hao Watanganyika. Yaani jana jeshi la polisi limetoa barua ndefu, sijui nini na matukio yanayoendelea. Kesho yake, yani hiyo barua hata haijapoa. Vijana wanajirekodi tena kwa sura, hata sasa hivi hawaogopi kabisa, wanaweka sura zao, potelea mbali. Mtu anakuambia bwana, hicho kikosi hamwezi kukimaliza kwa sababu tuko wengi. Humo kwenye hiyo TFF kuna wanajeshi, kuna maaskari, kuna sasa wewe gaidi, wewe muuaji. Hata hilo nalo yani hilo kujiuliza mpaka uende chuo kikuu. Yani kujiuliza kwamba hali nyakati zimebadilika, teknolojia imebadilika na akili za Watanganyika zimebadilika, sio zile. Yani nachanganyikiwa kwamba huwezi hata kujiuliza hata kiduchu kwamba ninahitaji kutenda vitu ambavyo vinaendana na sasa hivi na dunia ya leo. Tunasema hivi, mnakopi mifumo ya kidikteta kutoka kwa Bwana Museveni na wengine hao wa Russia sijui na wana wa China. Je, mnajua Museveni yeye alipata wapi hivyo? Kwa sababu sisi tunajua Museveni amepataje hiyo nchi. Alikuwa anafanya ugaidi kama hivi. Alitokea msituni. Museveni hajapiga kura wala nini. Alikuwa na kikundi msituni. Kapindua, kaingia. Museveni katoka msituni bro. Sasa nyewe mnakopi kopi vitu. Tanzania yenye Watanzania milioni 70. Ndio leo bado mnaendelea na maisha yale yale. Kwa staili ile ile. Na cha kushangaza, vijana wa Kitanzania sasa hivi hawaongelei kuhusu katiba mpya tena. Hilo ni tishio. Mwanzo walikuwa wanadai takwa kubwa kwamba takwa kubwa ni katiba na vingine. Sasa hivi wanaongelea kulipa visasi vya ndugu zao. Ndugu zanguni, lazima muelewe hii. Wanaongelea visasi vya kulipa kwa ndugu zao waliouawa. So kwa hiyo tumemove, now we moving kutoka kwenye tunataka katiba mpya, tunataka nini. Sasa hivi watu wanawaza kulipa visasi kwamba ndugu yangu nilikuwa tuko ndugu, nimebaki peke yangu, ndugu zangu wawili wameuawa, sijawazika, siwaoni. Huyo anamwambiaje huyo? Na serikali hii haijawahi kutoa hata kauli ya uponyaji kwa hawa watu. Narudia tena, Waswahili nyie, bwana, sisi si Watanganyika wazee. Kauli ya uponyaji kwa hawa uongozi mbuzi, wewe unaongoza watu wanadamu. Maana saa nyingine unajua, kwa sababu nchi imeharibika haribika, imeshajifia, mtu anaweza akafikiri labda anaongoza mbwa, anaongoza mbuzi, anaongoza labda vitu fulani ambavyo yani anaongoza, yani sijui yani kwa sababu ana akili. Wananchi wamemove kutoka kwenye masuala ya katiba, kutoka masuala ya Tunapoendelea sasa hivi mapambano yamekuwa makali. Hivi sasa hivi nchi haijatulia, matukio juu ya matukio. Matukio juu ya matukio, matukio. Yaani huyu bibi mchaka mchaka huko alipo anajiarishia mzee. Huyu bibi. Tukio juu ya tukio, tukio, nchi haijatulia hii nchi na hii. Na kwa sababu gani haijatulia? Kwa sababu bado watu wanatafuta majibu ya mambo yao yaliyowakuta. Hajawahi kupozwa, hajawahi kufanya nini, mtu hajawahi kuzika mpaka leo, bado mtu ana hasira hii vile vile. Mmejaribu kuleta wasanii wakina David hajasaidia. Tunasema hivi kwa kumalizia, nisemeje? Ngoja kwanza nisome hapa hivi unavyosema, kama alivyoweka dada yetu, dada Maria, utawala wa sheria na usalama wa raia kwa Tanzania. Je, hivyo vitu ni vipo kweli? Utawala wa sheria hamna. Tutaupataje? Kwa kuudai, kwa kupambania, kwa hivi hali inavyokwenda. Usalama wa raia tutaupataje? Kwa sasa hivi hatuwezi tena kwenda mahakamani kudai huo, hutavipata, tunachezewa michezo. Tutavipata kwa kuvipigania. Ndugu zangu wa Tanganyika, mimi nasema Watanganyika, nyinyi Watanganyika, hii mbugi ni tamu sana. Tutakimbizana na huyu bibi mwanzo mwisho mpaka aseme po. Sisi tuko hapa na hakuna ambaye ashawahi kushindana na mwananchi. Haijawahi serikali yoyote kushinda. Wewe tishia, unataka kuteka watu, tishia. Hakuna serikali ikashindana na nchi ikatusua. Haijawahi kwenye dunia hii ya leo. Tuko wengi zaidi ya nyinyi. Mtatusuaje rafiki yangu? Mmeenda mkafunga funga zile nani za dada Mange, mkamfungia zile. Je, mambo yamekoma mtandaoni? Yani kwamba dada Maria, dada Mange baada ya posti na nini? Je, ni kwamba mambo movement zimekoma? Hazijakoma. Je, zimeongezeka mara ngapi? Mara mbili yake alivyokuwa yeye. Je, mmeteka watu na kuwanyamazisha? Je, movement zimeacha? Hazijaacha. Bado watu wanaongea tena, wanajirekodi sasa hivi kwa sura ziko wazi wazi. Inakwambia nini ndugu yangu? Inakwambia kwamba Watanganyika wamemove kutoka kwenye ile ilivyokuwa mpaka leo, kwamba sasa hivi tena hakuna usiri, hakuna tena nini. Yaani mtu anakuambia njoo niteke ama nikuteke wewe. Tumemalizana na CCM. CCM ishakufa na nchi yetu tunaikomboa ndugu zangu. Watanganyika tushiki ICC nagonga huku, sisi tunamgonga huyu bibi na tumpendi huku, kila kitu kinakwenda. Yani kwa kweli Mungu atupe nini. Nawashukuru sana. Nakushukuru Sister Maria, Mungu akubariki, uendelee sambaza hizi move. Yani tunakwenda na hawa jamaa, tunaishi nao hivyo hivyo, wakilala imo, wasimame himo. Bibi huyu huko ataishi huko Zanzibar, ndo kwao by the way. Sisi Watanganyika huku tutamkimbiza. Huwezi kulala pale Tanganyika, pale Ikulu inawaka moto. Utapatia amani huko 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 kwako, hapo hapo Kizimkazi ndo amani iliyopo. Nashukuru sana sister.
Asante sana, asante sana RUGE, shukran sana, na umeongea vitu vya maana. Tatizo ni mimi huwa nasema nchi hii ndio hao watu ambao wanakuja na mambo yao ya kijinga kijinga tu. Haya yako wazi, utafuata, alafu atakuja Kimbunga no, kabla ya Kimbunga atakuja Maboi 07. Haya yako wazi, karibu. Inakata sana, yako wazi. Hebu jaribu kutafuta network nzuri, ni kama inakata sana. Ongea tena, yako wazi. Naona yako wazi, una shida. Maboi 07, Maboi 07, jaribu kuwasha mic safari hii uweze kuchangia.
Hapo unasikika shangazi?
Unasikika vizuri, karibu.
Itaweza kufanya kazi, lakini nashukuru Mungu imeconnect vizuri barabara, kwa hiyo watu huko wanawasikiliza vizuri kabisa kwa Discord.
Oh, safi, asante sana, nashukuru. Karibu sana.
Asante sana shangazi. Mimi sina mengi hata kuongea shangazi yangu. Ni hayo tu.
Okay, hongera, hongera sana Mpwa, naona umefanikiwa na ndio hiyo ambayo nasema, yani mtu akijituma na nyie mnafanya ya kwenu huko, basi tunasambaza tu hivyo hivyo taarifa na kadhalika. Shukran sana Maboi 07 na hongera kwa utundu. Wanapenda sana watu ambao mnakuwa watundu watundu.
Asante shangazi.
Asante, shukran. Shukran sana. Nirudi kwako sasa Kimbunga.
Kwenye mada ya utawala wa sheria na usalama wa raia. Mwalimu Nyerere aliwahi kusema nchi hii kwa katiba iliyopo, akipatikana kiongozi kichaa anaweza akaiharibu sana nchi. Na haya ndiyo yaliyotokea, ndiyo yanayoendelea kutokea. Haina mshikamano, kila kitu hakiko sawa, kwa sababu hakuna utawala wa sheria na usalama wa raia. Hii serikali iliyojiweka madarakani, serikali haramu, inachoweza ni kutesa watu na kunyanyasa wananchi wake. Hawa watu wamekuwa ni wakatili sana, na tusitofautishe Mama Samia na CCM. Ni sawa kama mzazi amezaa mtoto jambazi, anaenda kufanya ujambazi, anapata hela, anampelekea baba yake. Sasa pale huwezi ukamlaumu sana mtoto ukasema mtoto huyu yuko hivi na hivi. Lazima uangalie mzazi aliyemlea ule mtoto, au kama mama amemlea mtoto wake, anaenda kufanya ukahaba, anaenda kuchukua hela kule, anampelekea mama yake labda kwa ajili ya matumizi, manake mama yake anakuwa amebariki hayo maovu. Kwa hiyo moja kwa moja CCM lazima tuitoe. Tuitoe CCM tena. CCM ndio kitu cha kwanza kabisa kilicholea upumbavu wote, kwa sababu CCM wana uwezo wa kuamua kwamba tubadilike na nchi ikakaa sawa, lakini kwa sababu wote wanapiga makofi kwa wakati mmoja, wanashangilia kwa wakati mmoja, wanajiona kwamba wana ushirikiano mzuri, lakini ushirikiano huo ambao taifa sasa wameenda kuliangamiza. CCM lazima tuitoe, na wao tusichelewe, kwa sababu hawa watu tusitegemee kwamba wana nia njema au wanaweza akatoka madarakani kwa mzaha mzaha. Hawa watu hawawezi kutoka madarakani. Ni watu ambao wana uroho wa madaraka, wana uroho wa kuchuma mali, hawana hata huruma hata kidogo. Na kama wangelikuwa na huruma, hii nchi namna ya kuikomboa ilikuwa jambo rahisi sana, kwa sababu hawa vyama vya upinzani hasa Chadema waliposema no reform, walikuwa na ajenda ambayo ilikuwa ni ajenda ya maana sana, na walionywa kila kona, tusifanye uchaguzi, msifanye uchaguzi, mambo hayako sawa, katiba hii haiko sawa, lakini hawataki kuelewa. Wanatawala nchi kimabavu, wanatawala kidikteta, wanatawala kiujangili, wanafanya mambo ya ajabu ambayo kwa kweli yanaumiza sana. Hatuna haja ya kuendelea kuwavumilia, lazima tuwatoe madarakani. Na wananchi sasa hivi wala sio swala wakati wa kubembeleza CCM na mama yao huyo, lazima tuwatoe madarakani, lazima tuikomboe nchi hii. Nchi sio ya hao, nchi ya vizazi. Kwa hiyo Damaria, tunaweza tukawa tunaongea mambo mengi sana, lakini cha msingi sana